It's a beautiful day my people. Leo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2018. I hope upo poa sana. Karibu sana kwenye channel yako ya kijanja ya ISHI KISTAA. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata info mbalimbali za wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tunachokifanya sisi tunakupa wewe habari zote za entertainment ambazo zina trend kutoka nje na ndani ya Tanzania, ziwe kwenye social medias au ziwe kwenye tovuti mbalimbali za entertainment. Sisi tunakuletea hapa kupitia ISHI KISTAA. Bwana, leo katika trending story na story ambayo inamhusu Diamond Platnumz, ambapo jana tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018 alikuwa anapiga show nchini Kenya jijini Nairobi. Katika show hiyo ambayo iliandaliwa na mtandao wa simu wa Safaricom, ilikuwa ni private party ambapo watu fulani tu ndio walikuwa wamealikwa katika party hiyo, na ambao walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria waliweza kuenjoy show kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Katika show hiyo bwana, kuna mengi ambayo yametokea, lakini kikubwa zaidi ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyofanikiwa kuweza kuwapagawisha wadada wa jijini Nairobi. Tunaona bwana kwenye picha mbalimbali Diamond Platnumz akiwa amekumbatia watoto wazuri nini, akiwa anacheza nao. Ni watu ambao wanaonyesha kabisa kwamba waliweza kuenjoy party hiyo ya jana ambayo ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018 jijini Nairobi. So it's a good news. Tunaona wasanii wetu wanazidi kupokelewa vizuri East Africa, lakini pia tunaona hata wakienda nje ya East Africa wanapokelewa vizuri. Ni furaha kwetu sisi wa Tanzania kuona wasanii wetu wanapofika katika nchi fulani basi wanapokelewa kama wapo nyumbani au zaidi ya nyumbani. Tunaona wao wenyewe kule wasanii wao tayari sasa hivi wameanza kusuasua, lakini kwetu sisi Diamond Platnumz anazidi kusimama na kuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Story ya pili inamhusu msanii kutoka nchini Nigeria, Yemi Alade. Yemi Alade bwana ameweza kutangaza ujio wa ngoma yake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yemi Alade ameweza kuposti cover ya wimbo huo, ile picha ambayo anaikaga juu kwa ajili ya wimbo mpya au movie au nini. So Yemi Alade ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika kaujumbe tu kafupi. Wimbo huo unaitwa Feel For You na ameandika is coming soon, yani ni wimbo ambao unakuja siku za hivi karibuni. So kwa wale wapenzi wa muziki wa Nigeria na wapenzi wa muziki wa Yemi Alade, basi wakae tayari, muda wowote anaweza kuachia ngoma yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Feel For You. Ikumbuke kwamba Yemi Alade ameweza kuachia ngoma yake wiki tatu zilizopita ambayo ilikwenda kwa jina la Heart Robber, na mpaka sasa hivi imeshatazama na watu zaidi ya 490,000 kupitia mtandao wa YouTube. Kaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya ISHI KISTAA. Pia usisahau kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.ishikistar.com. Pia nikusanue mchongo mzima kutoka ISHI KISTAA. Inasimamia mchongo wa wewe kukutanisha na star ambao unampenda. ISHI KISTAA inakupa ile free tour, yani unakuwa na msanii wako una enjoy naye a whole day, yani siku nzima unakuwa na star ambaye wewe unampenda. Cha kufanya wewe tuma neno star kwa namba 15670, hapo utakuwa umejitengenezea nafasi ya kuweza kukutana na star ambaye wewe unampenda. ISHI KISTAA itasababisha mchongo mzima. Bwana, mimi nakwenda kwa jina la Ricky Kisalala Sound. Unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ. And this is Trending Stories.